Maombi ya masaa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya masaa mengi. Naposema masaa mengi namaanisha masaa mengi. Na masaa mengi unaweza kuuliza sana, mchungaji, masaa mengi yanaanzia mangapi yawe mengi? Masaa mengi ni kuanzia, ni zaidi ya saa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo masaa mawili haya ni masaa mengi. Masaa matatu ni mengi, masaa 8, masaa 9 ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naposema mengi nazungumza moja na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa saa moja, hayo sio mengi. Hata Yesu akasema na wanafunzi wake akawaambia, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Taratibu tu utanielewa. Utanielewa kitu ambacho nataka kuambia, kwa sababu kitu hiki kwanza kimeyabadilisha maisha yangu. Na huwa ni vizuri sana kuhubiri kitu ambacho kimeyabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sizungumzi maisha ya mtu mwingine, nataka nizungumze maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maombi ya masaa mengi. Sasa nataka nikuletee definition, maana ya maombi ya leo. Amen. Amina watu wa Mungu. Maana ya maombi. Na pengine leo ukasikia maana hii kama ni mpya kidogo kwako. Maana wakati mwingine tumezoea tunaposema maombi tunafikiri ni kitendo kile cha kuwa na list, orodha ya vitu fulani ambavyo tunavihitaji mbele za Mungu. Sasa ile orodha basi unaendelea kuipeleka mbele za Bwana. Watu wengi wanatafsiri kwamba maombi ndiyo hayo. Haleluya. Haleluya. Leo nataka nikupe kitu cha tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi, maana ambayo nataka nikuletee leo, maombi ni kitendo cha kumruhusu Mungu kuingilia kati mambo yanayoendelea hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na watu wanapambana kuandika, yani vizuri. Wewe andika tu kwa kifupi, lakini somo hili pia nimeliandaa litapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeliandaa, lakini andika vile vitu vya msingi ambavyo Mungu anaviachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi, nataka niseme kitendo cha kumpa Mungu kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama unasafiri unakwenda nchi nyingine. Mfano unatoka hapa Tanzania, labda ingia tu hapo Nairobi, Kenya. Unaweza kuingia bila kibali? Kile kibali kinaitwaje? Passport. Amen. Passport. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Passport. Huwezi kuingia kwenda kwenye nchi nyingine, ile nchi wewe raia wa nchi nyingine bila kibali. Ndivyo ilivyo maombi. Tunaposema maombi, maombi ni kuziruhusu mbingu ziingilie circumstances, ziingilie mambo, hali inayoendelea chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mtu mwingine ataanza kuchanganyikiwa sasa maombi ile list ni nini? Takuja huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoomba lazima uwe na utashi. Kwa sababu mtumishi wa Mungu mmoja yule alikuja juzi akasema maombi sio kuongea ongea. Nakumbuka eh? Yaani maombi sio kuongea ongea, yaani kwamba umefika tu kwa sababu siku ya maombi na wewe uongee ongee. Na wakati mwingine tunaomba kwa sababu maombi yametangazwa, basi tukienda basi Mchungaji akituona tupo anatiwa moyo. Mimi sitaki kusema maombi ambayo inakuja kunitia moyo. Nasema kwamba maombi ni kitendo cha muumini kumpa kibali Mungu kuingilia kati mambo yanayoendelea. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utasema kwa nini Mungu anahitaji kibali? Anahitaji kibali cha kuingilia kati. Jumapili moja nafikiri nilisema, na leo pia kwa ajili ya kuweka msingi mzuri ili uelewe maombi, mtu wa Mungu ambaye ananisikiliza, ili uende viwango fulani, na ili muone Bwana katika maisha yako. Nirudie tena kusema mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu anahitaji kibali kwa nini? Mungu alipotuumba, tusome hii Mwanzo 1:26. Ama nipate mtu ambaye yuko active kwenye kusoma. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26, Madam Lucy tusomee hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Brudila, hebu andaa, utasoma Zaburi ya 115 mstari wa 16. Na mtu mwingine tena, ili tuende vizuri na wakati, naomba nimpate mtu ambaye atasoma Zaburi ya 82 mstari wa 6. Karibu tusomee.
Mwanzo 1:26 neno linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Amen.
Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Inatosha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona msingi wa Mungu kwenye uumbaji, akasema ya kwamba na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale. Sema kutawala.
Tawala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akatawale. Kwa hiyo Mungu alipotuumba hakutuumba kwa bahati mbaya. Ndio maana kwenye ile sala ya Bwana, ile tunaitaka sala ya Bwana ya Yohana, Mathayo sura ya 6 pale. Ile tunasema sala ya Bwana. Anasema penzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo makusudi ya Mungu kumuumba mwanadamu, mimi na wewe, alikusudia ya kwamba tutawale, na mapenzi yanapotimizwa kule mbinguni, hayo hayo mapenzi yatimizwe hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utawala sasa, utawala wa dunia na nchi, aliyepewa hakupewa shetani, tumepewa sisi wanadamu. Amen. Ndio maana nimesema kwamba sasa ili aingilie, ndio maana hata Bwana, sala ya Bwana ile anasema ushuke uje mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yesu alikuwa anayaruhusu mapenzi ya Bwana yale ambayo yanatimizwa mbinguni yatimizwe tena hapa duniani. Kwa maana nyingine, niongezee kwenye tafsiri ile ya maombi kwamba ni kitendo cha kuyaruhusu mapenzi ya Mungu kutimizwa duniani. Haya ndiyo maombi.
Amen.
Amen. Hiyo ndiyo maana ya maombi. Kwa hiyo unapotafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana, ni kimsingi una facilitate utimilizwaji wa mapenzi ya Mungu ambayo tayari mbingu zilishayaamuru yawepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sisi ndio watawala wa dunia. Amen.
Amen.
Na nitawaonesha wapi tatizo liliingilia. Soma hiyo Zaburi.
Nitasoma.
Zaburi ya 115 mstari wa 16.
Inasema, mbingu ni mbingu za Bwana,
Mbingu ni mbingu za nani? Mbinguni kule ni mali ya nani? Ya Bwana.
bali nchi amewapa wanadamu.
Nchi amempa nani? Mwanadamu ni nani?
Kwa hiyo nchi sasa ametupa hii nchi, dunia ametupa sisi wanadamu. Mbingu ni zake kule. Na Mungu alipotuumba kwa mfano wake, vile anavyotawala mbinguni, anataka kwa mfano na sura ile ile anayetawala mbinguni na sisi tutawale hapa duniani. Amen. Kwa hiyo maombi ni kuileta sura ya Mungu ile ya kule mbinguni, sura ya Mungu.